Twende jambo la tatu, namba 3, ili uelewe, shetani asikwambie unajua mimi nakudai deni kwa sababu ya kosa la Adamu. Mwambie shetani haunidai chochote, ndio nakuthibitishia. Hata shetani akikwambia utamjibuje? Sababu atakuuliza kwa nini unasema mimi sikudai wakati wewe ni uzao wa Adamu? Mimi nakudai Bwana. Ndio maana nakupa hizi pointi ili zikae ndani ya moyo wako, uwe na ujasiri wa kukabiliana naye. Pointi ya tatu, adhabu ya kosa la Adamu, alitakiwa kunyongwa hadharani, lakini mfalme Yesu Kristo alikubali yeye kubeba hiyo adhabu kwa ajili yetu. Yaani kwa kosa la Adamu kupoteza ufalme, kosa la Adamu kupoteza ufalme, maana yake aliasi. Adhabu ya kuasi sheria za kifalme ni kunyongwa hadharani, kwa sababu Adamu alifanya mapinduzi ya kifalme. Okay. Ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Adamu alifanya mapinduzi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni nini? Uasi. Uasi maana yake ni kwenda kinyume na sheria za nchi au sheria za serikali halali iliyoko madarakani. Na ndio maana mtu yoyote anayeasi kwenye nchi adhabu yake ni nini? Kunyongwa hadharani. Na ndio maana waasi wengi wanaoasi kwenye nchi wananyongwa. Ndio maana unasikia fulani anataka kuipindua nchi, adhabu yake ananyongwa hadharani. Kwa sababu ndio sheria katika nchi. Ukitaka kupindua serikali na ukabainika kweli ulikuwa na nia kutaka kupindua serikali iliyoko madarakani, adhabu yako sio kifungo cha maisha. Adhabu yako unahukumiwa kunyongwa hadharani na watu wote wakiona, ili iwe fundisho. Adamu naye baada ya kufanya uasi, kupindua ufalme wa mbinguni kupitia uongo wa shetani, adhabu ya Adamu alitakiwa anyongwe hadharani. Peupe kabisa, Adamu alitakiwa kunyongwa, ndio sheria ilivyokuwa inataka. Lakini kitu cha kushangaza, mfalme huyu anaitwa Yesu Kristo, yeye akakubali kubeba hiyo adhabu ya kunyongwa hadharani kwa niaba ya Adamu na uzao wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alifanyaje? Alikubali. Ndio maana ile Marko 15:29, Yesu alitakiwa kunyongwa, Adamu alitakiwa kunyongwa hadharani, lakini Yesu akakubali kwa upendo wake, akakubali yeye kunyongwa hadharani kwa ajili yetu sisi. Anasema hivi Marko 15:29, anasema nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa-tikisa vichwa wakisema, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku 3. Waliokuwa wanapita wapi? Barabara. Manake Yesu alinyongwa hadharani kabisa. Kila mtu anafanyaje? Anaona Yesu ametundikwa juu ya nini? Ya mti. Hadharani. Kila mtu anaona. Na Yesu alikaa msalabani kuanzia saa ngapi?
Saa 6. Saa 6.
Kuanzia saa 6 mpaka saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9. Yesu yuko hadharani, wamemtundika. Lakini kila alichokifanya Yesu kutundikwa, kunyongwa hadharani, watu wote wanaona, sio kwa ajili yake, ndicho Adamu alichotakiwa kufanyaje? Kufanyiwa. Lakini kwa upendo wa Baba akaamua kumtoa nani? Mwanae, ili yeye achukue adhabu yetu tuliyopaswa sisi kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi na wewe kama uzao wa Adamu tulitakiwa kunyongwa hadharani, lakini mfalme Yesu kwa upendo wake akakubali kubeba nini? Hiyo adhabu kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwa shetani asikwambie chochote. Yesu Kristo ameshanyongwa. Yesu Kristo ameshatundikwa msalabani kwa ajili yako.
Alitemewa mate, alitukanwa, alivuliwa nguo, akaziakiwa, akafanyiwa kila kitu ili kulipa deni.